Unaitwa nani kwa majina?
Diane.
Diana. Mbona unapenda kucheka sana? Unajua ukicheka unakuwa mzuri na that's why shemeji yetu alikupenda kwa sababu unajua kutabasamu. Vipi umekuja kufuatia kitu gani hapa sokoni?
Naagizwa.
Umeagizwa na nani?
Na ndugu yangu.
Sijaona tofauti, ni sawa sawa tu kwa upande
Sasa mbona watu wengi wanalalamika kwamba sijui utofauti ni mkubwa, watu hawajapata hela nini? Kwa nini wewe useme kwamba hujaona utofauti? Kuna kitu gani ambacho wao hawana na wewe umekipata mwaka huu?
Mimi kwa upande wangu naona ni sawa sawa tu.
Sawa.
Hapa nimekuja kumtafutia kaka yangu nguo za mwaka mpya na pia nimekuja kutafuta na kiato changu tu cha kuvaa nyumbani.
Aha, sawa. Pia dada, habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani? Unapendeza ukitabasamu, unajua?
Asante.
Unawaka waka, unawaka vipi? Ladies and gentlemen, welcome again. This is C the Boy aka Kapteni G. Nazidi kuwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu. Na hapa unavyotuona tupo kwenye soko la Kariakoo na amsha amsha zipo kama hivi unavyoona. Swali ni moja, je, hapo mahali ulipo maandalizi yakoje ya mwaka mpya? Hebu ungana nami upate kujua kile ambacho kinaendelea hapa na tutakuwa tuna maswali ambayo tutayauliza kwa baadhi ya wazazi ambao wamekuja kushughulika katika maemezi au tuseme shopping ya nguo za watoto kwa ajili ya mwaka mpya. Endelea kuwa nasi upate kujua mengi zaidi. Ehe. Na anaongea na mumewe. Unamjua mume wake anaitwa nani? Ni moja kati ya mastaa ambao wanapatikana hapa waliokuwa wanaishi hapa kambini kabisa na mpaka saa hizi yuko majuu huko. Kwa naye atakuwa na neno la kusema. Dada, habari yako? Uko sawa? Mimi unajua wananiambia kwamba nakuwa namfanana. Sasa no, tunaanza na alafu tumaliza naye. Leta niongee naye. Hello?
Hello.
Kama dawa.
Kama kawa.
Ndo kama unavyomsikia mtazamaji, ndo huyu huyu. Alafu wananiambia kwamba mimi nafananaga na wewe, sijui kama tunafanania nini ndugu yangu.
Labda maoni ya watu
Oh, moda papa. Bwana, vipi unaniona sana au ushanisahau? Mwamba mwenyewe, vipi harakati zikoje?
Tunapambana pambana tu taratibu ndo mwendo.
Haina shida. Sisi huku Christmas yetu ilipita vizuri sana. Vipi ya kwenu iliendaje huku?
Ya kwetu ndo vizuri sana zaidi ya kwenu kwa sababu kwetu ndo inasherekewa zaidi ya mwaka mpya.
Aha, sawa. Na tunaenda kumaliza mwaka saa hizi, ungetoa neno gani kwa mashabiki zako ambao wako hapa kambini?
Tukutane mwakani.
Tukutane mwakani, au sio? Na tuko na Shemu kama Shemu hapa. Kwa labda naye angetuambia maneno mawili matatu, sijui kama umetupa nafasi hiyo.
Mumuulize.
Haya, tushapewa ruksa ya kukuongelesha.
Hapana.
Haya. Hamna, tushapewa nafasi ya kukuongelesha, lazima tukuongeleshe. Ehe. Yaani tunatembea naye mpaka mwisho. No, ni maswali mawili tu.
Kuhusiana na nini?
No, si umekuja shopping?
Hapana.
Sawa, haina shida. Haina shida. Unaitwa nani kwa majina?
Diane.
Diana. Mbona unapenda kucheka sana? Unajua ukicheka unakuwa mzuri na that's why shemeji yetu alikupenda kwa sababu unajua kutabasamu. Vipi umekuja kufuatia kitu gani hapa sokoni?
Naagizwa.
Umeagizwa na nani?
Na ndugu yangu. Shukuru Mwenyezi Mungu kunivusha mwaka mwingine salama.
Au sio? Neno moja kwa mashabiki zetu basi.
Nawapenda sana.
Haya, uwe na siku njema. Mbona kama unataka kukimbia mama? Habari? Uko sawa? Ushamaliza shopping? Shopping iliendaje?
Ilienda vizuri.
Ilienda vizuri. Hakukuwa na ugumu wowote ule?
Hapana.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Maria Neema.
Unaishi wapi?
Naishi FAD.
Vipi, kuna tofauti gani wa huu mwaka anamaliza na ashiria nayo unamaanisha maandalizi ya huu mwaka na ya mwaka jana, utofauti uko sehemu gani?
Sijaona tofauti, ni sawa sawa tu kwa upande
Sasa mbona watu wengi wanalalamika kwamba sijui utofauti ni mkubwa, watu hawajapata hela nini? Kwa nini wewe useme kwamba hujaona utofauti? Kuna kitu gani ambacho wao hawana na wewe umekipata mwaka huu?
Mimi kwa upande wangu naona ni sawa sawa tu.
Sawa.
Naweza nikasema Bwana Yesu asifiwe tu kwa maana nilimziona kila siku.
Okay.
Ananilinda mpaka nafika mwisho wa mwaka.
Au sio? Ah, haina shida, uwe na siku njema.
Haya.
Haya. Ya, tunaendelea na mambo kama unavyoona. Mambo uko poa? Mbona unaongea sana na simu? Shida nini? Kwa nini unaongea sana kwenye simu?
Nahitaji maelekezo.
Tuko live tunakushuti. Ukiongea tunakusikia, haina shida. Yule anayekutazama pale anasikia. Vipi?
Safi.
Nyama.
Unyama.
Mbona unaongea sana? Wewe ndo wakala wa soko hili au?
Hamna, mimi mteja kama wateja wengine.
Alafu si ndo tulikuwa tunatafuta hawa hawa vipi? Ngoja kwanza. Maandalizi ya mwaka huu yakoje kama unavyoyaona?
Be,
Tuachane na maandalizi ya mwaka huu. Wewe Krismasi ilipitaje kwako? Na ulikulia sehemu gani? Humu humu au ulikuwa umetoka kidogo?
subiri kwanza.
Haina shida, sisi tunasubiri, haina shida, haina shida. Tunaanza sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Feza.
Unaitwa Feza. Unaishi wapi?
K1.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Umeolewa. Haina shida, utapata bwana tu mzuri kama mimi. Vipi Krismasi iliendaje kwako?
Christmas ilipita vizuri tu.
Vizuri sana. Ila hujatualika tuje tule ubwabwa. Hiyo sio shida. Na vipi? Mbona sasa upo sokoni umekuja kununua vitu vya maandalizi ya mwaka mpya na hujaolewa, huna au una watoto hujaolewa?
Hamna, hapa nimekuja kumtafutia kaka yangu nguo za mwaka mpya na pia nimekuja kutafuta na kiato changu tu cha kuvaa nyumbani.
Sawa, wewe unaionaje?
Ni kweli naniliu mwaka huu pesa haijapatikana ipasavyo, kwa maana unajua kwenda kwa watu Marekani ndo kulikuwa kunatufanya sisi tupate hela, na hivi ambavyo Trump alivyofunga njia za kwenda Marekani, yani kiuchumi kabisa hela zipatikani kawaida.
Sio mbaya. Na ukiambiwa kwamba utofautishe mwaka huu na ule wa jana ambao tuliuacha, ungeutofautisha kwa mambo mawili yaliyo tofauti gani?
Mimi siwezi nikatofautisha kwa maana huu mwaka ndo nimelia kambini, hiyo mingine siwezi nikaongea kwa maana nilikuwa sipo kambini.
Na vipi activity unavyoziona hapa, nasema hali ambavyo unavyoiona iko sasa na ile ambavyo ilikuwepo nani mwaka jana, au kuna utofauti kabisa?
Utofauti upo, maana ukija kuangalia ambacho kilikuwa kinaweka movement sana kambini zilikuwa pikipiki. Unaona. Sasa hivi pikipiki zimefungwa. Isitoshe sasa hivi biashara viendi kama kawaida.
Kwa hiyo unahisi kwamba pikipiki zikifunguliwa au zingekuwa zipo kabisa mambo yangekuwa sawa?
Yaani ukija kuangalia sasa hivi kambini ambacho kilikuwa kinaweka kambi ikawa na vibe zilikuwepo pikipiki na wafanya biashara. Sasa ukija kuangalia sasa hivi hamna kufanya biashara. Yaani watu wanafanya biashara ile ya kuibaiba. Sasa hivi polisi ikiingia sisi wote tutasamkana.
Sawa, kauli mbiu yako ambayo utakuwepo nayo mwaka unaokuja, Mungu akikuvusha salama, itakuwa ni gani zaidi?
Yaani mimi ni ambacho naweza nikaongea, tumshukuru tu Mungu tufike salama. Na azidi kutulinda ili mwaka wa 2027 pia tuvuke salama.
Kwa vipi wewe unaonaje kwamba mwaka unakuja na wewe pia ugharamike kwa kumgharamia mwanao wa pekee kuja kumnunulia vitu kama hivyo ambavyo unakuja kununua kwa kakako?
Inshallah Mungu akijalia.
Au sio?
Maana siwezi nikasema nitagharamika, maana mimi siwezi nikapanga. Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Mimi ni kutimiza tu kila ambacho kinakuja mbele ya safari.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25.
25, hujaolewa?
Bado.
Haina shida, utapata bwana, usijali. Atakuwa kama mimi, sio mimi ni handsome boy, kwa hiyo atakuwa kama mimi. Neno moja kwa sababu ya yule anayekutazama pale. Kuna mtu anakutazama pale, labda ungempa neno la mwisho la kumwaga.
Neno la kumwaga. Asisahau ku like, ku comment.
Ukisikia shangwe na vigeregere ujue wauni wameingia. Pisha njia dada, habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani? Unapendeza ukitabasamu, unajua.
Asante.
Unawaka. Na vipi, umekuja kumnunulia nani nguo za mwaka mpya?
Nakuja kumnunulia shemeji yangu hapa.
Shemeji yako. Na sio mwanao? Au wanao ushamaliza?
Hamna.
Una watoto wangapi?
Nimeshamaliza. Watatu.
Watatu. Na vipi maandalizi unaona yakoje? Ulivyowanunulia wanao na ulivyokuja kumalizia kwa shemeji yako, vipi umeona maandalizi yako sawa au kuna tofauti na ule wa mwaka jana?
Maandalizi yako sawa.
Yako sawa kabisa. Na vipi ukiambiwa kwamba utoe neno moja kwa wale ambao wanakutazama pale au neno la kushukuru kwa yule anayekuangalia ili kumaliza mwaka salama kabisa, ungesema nini?
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana bila yeye hatungefika kokote.
Au sio?
Ndio.
Basi na mimi nikutakie maemezi mema na uwe na siku njema pia.
Asante.
Haya.